Yandiriana bahanda riboko satayana basatiriana bosea rika satiriana basendere bahanda. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I give you glory. I give you honor. I give you praise.
Likarabazotokoshakatila barantaladi makasotoko rikatala baba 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 baba. In the mighty name of Jesus. Rekezepelikatarama na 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 na. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Father, we cry out to you. Jesus, we cry out to you. We call upon your name. We call upon your name today. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shine your face upon us today. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Increase your mercy and your grace upon us today as we cry out to you. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Father, we honor you. Jesus, we give you praise. Father, we give you glory. In the mighty name of Jesus. Tunapoendelea kuomba, ningependa tuwekewe kwa screen John chapter 15 verse number 5. John 15 verse number 5. And I want to request you, ile scripture tunapowekewa, wewe unajua vile tunafaa tuombe. That is what we want to claim in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lekatayata, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunaomba tuzae matunda. Tunaomba tuzae matunda. We are praying for fruitfulness. Fruitfulness in every area of our lives. Pakasataya, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tuzae matunda. Tuzae matunda. Tuzae matunda. Lekarapase lotokosaparakata, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tuzae matunda. Tuzae matunda. Tuzae matunda. Tuzae matunda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Repesa katalaba la soto kosaya, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu frustrating in this life like doing something na haizai matunda. Hata maombi, let me tell you the truth. If you pray and nothing happens, you'll be discouraged. I want you to rise up with violence in your spirit and begin to pray that beginning with your spiritual life, because life is spiritual. Life is spiritual. Let your spiritual life begin to bear fruit. Ukiona maisha yako ya kiroho yanaanza kuinuka, kila area ya maisha yako itainuka. Spiritual life in your family, in your ministry, in your career, in your business, let there be fruit. Ionekane kazi inafanyika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Refuse empty routines. Repesa kata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana tunaomba, Bwana tunaomba, ndani ya roho zetu, ndani ya roho zetu kutakuwa na ukuaji na uzalishaji, ukuaji na uzalishaji in our spiritual life. Pakasetarakata, tunakataa kuwa bure, tunakataa kuwa bure. Maisha yetu ya kiroho yatazaa katika jina la Yesu. Ibada zetu, maombi yetu yatazaa, kutakuwa na kuongezeka, kuwe na kuongezeka in the name of Jesus. Resetaya, katika jina la Yesu. Somebody trust God That after these 3 days of prayer, your spiritual life will begin to shoot to higher levels, higher dimensions, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Repesakata, hata maisha yako ya maombi unasonga kiwango kingine, unasonga kiwango kingine katika jina la Yesu. Mungu akutumie katika kila hali in the mighty name of Jesus. Resepaya, katika jina la Yesu, katika jamii yako, katika kazi yako, katika biashara zako, katika jina la Yesu, kuongezeka, kuzalisha, kuongezeka, kuzalisha, kuongezeka, kuzalisha. Repesa kata rasotokolakata remanana ya katalade, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. If you are in business, refuse to stay at one level. In the mighty name of Jesus, let there be increase, let there be growth, let there be growth. Kuongezeka, kuongezeka, kuongezeka katika kila hali. In the name of Jesus. Repesa katalababa makasotokosate. In the mighty name of Jesus, Spirit of the living God, Spirit of the living God, give us new ideas, give us new ideas, give us new ideas in the name of Jesus. Resakata, katika jina la Yesu, kuzalisha kupya, mbinu mpya, strategies mpya katika jamii zetu, katika biashara zetu, tupe strategy mpya katika jina la Yesu. Utuzidishe, utuongoze viwango vingine in the mighty name of Jesus. Rapasekatala baba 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 baba, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. As we pray, I want us to do an attacking against the powers of darkness. Unajua kuna kitu shetani anachukia kama watu wa Mungu kuongezeka. Anapenda routine, anapenda routine. Kila mahali unarudianga tu pale. This time I want us to arise and break every spirit of barrenness and stagnation. Every spirit of barrenness and stagnation katika jina la Yesu. Usikubali kukaa mahali pamoja. Kila siku unafanya tu ile kitu. Katika jina la Yesu tunakataa kukwama, tunakataa kukwama in the name of Jesus. Wewe roho wa shetani, wewe roho mpingamizi unayezuia advancement na kutuweka tu mahali pamoja, tunakataa, tunakataa kukwama, tunakataa kukwama katika jina la Yesu. We are breaking forth and advancing, breaking forth and advancing in the name of Jesus. Tunasonga hatua zingine, tunasonga hatua zingine in every area of your life. Refuse to be stuck. Tunakataa kukwama, tunakataa kukwama, tunakataa kuzuiliwa katika jina la Yesu. You evil powers, you powers of darkness that is restraining us na kutuzuilia tukitaka kuinuka, tunarudishwa chini kwa jina la Yesu. Tunavunja nguvu zako kwa jina la Yesu, tunavunja mamlaka yako, hauna uwezo tena. Achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Repesakata mantarapasotokolate remananasakatalababababababa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. As we continue to pray about fruitfulness, there is one major challenge we all forget. One major challenge we all forget when it comes to fruitfulness.
Kuna vitu zinakuanga temporary, vitu zinakuanga temporary na shetani anazipenda sana. Akaambia wana wa Israeli kupitia Farao ati mtaenda na msiende sana, utazidi lakini usizidi sana. Alafu inakuwa temporary, unagundua ile kitu ulikuwa nayo sasa haiko. I want us to pray in the name of Jesus that every one of our labor will produce lasting fruit. Lasting fruit. Si ati tulikuanga nayo, hapana, bado iko, tulifanya, tulizalisha na iko, inadumu. Lasting fruit in the name of Jesus. Repesa kata rasokataya, tunakataa kuwa temporary, tunakataa kuwa temporary, tunakataa vitu za muda mfupi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Matunda tunayozalisha, matunda tunayozalisha yatakaa, yatadumu, yatadumu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kazi tunayozalisha itakuwa na kuendelea, itakuwa na kuendelea in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rekata la pasate la rose perakata in the name of Jesus. Lasting fruit, lasting fruit, lasting fruit in the name of Jesus. Each one of my works will be visible, will be lasting, will be enduring in the name of Jesus. In the name of Jesus. Achilia uzito, achilia uhai wa kudumu katika kila kazi tunazozifanya katika jina la Yesu. Kila kazi tunazozifanya ziweza kudumu in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunakataa retrogression, tunakataa retrogression. We are not drawing back, we are not falling back, we are moving on and on and on in the name of Jesus. Repese katalapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekaramasakatalababa in the mighty name of Jesus Christ. Tukiendelea kuomba kwa ajili ya fruitfulness in our lives, there is another area that we can easily ignore, but it's extremely important. Wakati Mungu alikuumba, kuna zile karama aliweka ndani yako. There are gifts and talents that God has put into you. Na hiyo area pia ndio shetani hupiga vita sana usisonge. Nataka uinuke katika nguvu za Roho Mtakatifu na uanze kujiombea katika jina la Yesu, that every little thing that God deposited in you, it shall be put to much use in the name of Jesus. Every gift, every talent that the Lord deposited in you, it shall find use, it shall find execution katika jina la Yesu. Somebody help me to pray. Katekarapa, kila karama, kila vipaji umeweka ndani yetu, ruhusu viinuke kwa nguvu za Mungu, ruhusu ziinuke katika jina la Yesu. Repesakate, every dormant gift begin to arise now, begin to arise now by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ruhusu vipawa zetu zitumike kwa utukufu wa Mungu in the name of Jesus. Rekasaparakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Tunapoendelea kumalizia this important item of fruitfulness, nataka ukiweza uinuke kwa miguu yako unisaidie kuomba kwa fujo kidogo, kwa sababu shetani hakuna kitu anachukia kama watu kuinuka kwa nguvu. Nakumbuka wakati ule Akasema wana wa Israeli kwa sababu wanainuka na nguvu, kwa hivyo vijana wao wauawe. Shetani hapendi ukiinuka kwa nguvu. Nataka unisaidie kutangaza kuwe na increase and multiplication. We want increase and multiplication. Somebody help me just to begin to declare increase and multiplication. Refuse to stay at one level. Refuse to stay at one level, child of God. Kataa kubaki kwa kiwango kimoja. In the name of Jesus, let there be increase. Let there be increase in every area of your life. Increase and multiplication. Increase and multiplication. Unatuongeza, unatuongeza, unatuongeza na kutupandisha viwango kwa utukufu wa jina lako. In the name of Jesus, hatutabaki mahali pamoja. In the mighty name of Jesus Christ, we give you glory, Jesus. Take all the praise, take all the glory. In the mighty name of Jesus.